Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu wito wa ukarimu katika mwezi wa Ramadhani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Imran aya ya 92, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, kabisa hamtafikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, na kitu chochote mnachokitoa basi hakika Mwenyezi Mungu anakijua. Dada zangu katika iman, aya hii inatufunza mambo matano yafuatayo. Jambo la kwanza tunalo yani jifunza katika aya hii ni kutoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wala tusifanye ubakhili katika mali zetu, na tuwape wenye kuhitaji na makafiri pamoja na maskini, yani tuwape wenye kuhitaji pamoja na mafakiri, afwan, pamoja na mafakiri pamoja na maskini, mayatima, wajane, bali pia tuwe na mazoea yani ya kufanya kheri mbalimbali. Anasema yani amesema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nnasi wa kana ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli lailati min Ramadan, yani fayudarisuhu alquran fa yani farasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bilkhair min rihi almursala. Yani hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Yani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kupenda sana mambo ya khair zaidi kuliko mtu yoyote katika mwezi wa Ramadhan pindi alipokutana na Jibril alayhi salam, na alikuwa anakutana naye kila usiku wa Ramadhan, anamfundisha Quran. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwepesi zaidi wa kufanya mambo ya kheri kuliko upepo. Dada zangu katika imani, jambo la pili tunalojifunza yani katika aya hii ni kuwa mwingi wa kudumisha saum na kutoa yani kutoa yani katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa hayo ni kulisha, kugawa chakula kwa maskini na marafiki, au kupeleka vyakula kwa vyumba vya wenye kuhitaji, sawa sawa kiwe yani kimepikwa au hakijapikwa. Na amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati ghurfan tara dhuhuruha min butuniha min dhuhuriha faqama a'rabiyyu faqala liman hiya ya rasul Allah qala liman ataba alkalama wa at'ama wa adda siyam wa salla lillahi wannasi, yani wannasu yani niyam. Yani pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, yani hakika peponi kuna chumba au vyumba, yani kunaonekana kwa ndani yake ni kama nje na nje yake ni kama ndani. Akasimama bedui mmoja akasema, ni cha nani hichi chumba ewe Mtume wa Allah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni cha mwenye kuzungumza maneno mazuri na akalisha chakula na akadumu katika saum na akaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala usiku wakati watu wakiwa wamelala. Dada zangu katika imani, jambo la tatu tunalojifunza yani katika aya hii ni kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine kiasi cha unachoweza, Na kulingana na ulichonacho, na utoe kilicho yani cha halali katika vile unavyovipenda. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hayo ya kwamba man tasaddaqa biadlin thamaratin min kasbi tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiba wa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi thumma yurabbiha lisahibihi kama yurabbi ahadukum yani falwatun hatta takuna mithla aljabal. Yani mwenye kutoa sadaka ya tende moja katika chumo cha halali lililokuwa nzuri, na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa vitu vizuri, na yani hukipokea Allah subhanahu wa ta'ala kwa mkono wake wa kulia, kisha anakikuza au anakilea kama mtu anavyolea mtoto wa ngamia wake, mpaka inafikia hicho alichokitoa mfano wa jabali. Natambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mwenye kutoa sadaka maradufu yake. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika kuyathibitisha haya, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Yani mfano wa yani wanaotumia mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa punje moja yani iliyochipuza mashuke saba, katika kila shuke zimo punje 100, na Allah subhanahu wa ta'ala humzidishia amtakaye, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye wasaa na mwenye kujua. Dada zangu katika iman, jambo la nne tunalojifunza katika aya hii ni kufuturisha waliofunga ili tuweze kupata nini? Ujira mkubwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fattara saima kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, yani atakayemfuturisha aliyefunga atapata ujira mfano wa mfungaji pasipo na kupunguzwa katika ujira huo chochote. Dada zangu katika imani, jambo la tano tunalojifunza katika aya hii ni kwamba tujitahidi kujitangulizia yaliyo mema kwa kuwafundisha watu Waislamu yale wanayohitaji kuyajua katika dini yao. Dada zangu katika imani, saum ni ibada iliyojificha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tu ndiye anayejua peke yake, bila ya ibada nyinginezo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika Hadithul Quds, kulla amali ibn adam lahu illa sawm fa ana ajzi bihi, yani kila amali ya mwanadamu ni yake isipokuwa saum, mimi ndio nitamlipa thawabu yake. Dada zangu katika imani, ukarimu ni sifa tukufu sana, ndiposa Waislamu wamehimizwa kuichukua yani sifa hii kwa vitendo, ili watoe katika yale alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uaminifu, kusaidia wahitaji bila ya chuki wala ukabila. Mfano mwema dada zangu katika imani tunaupata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani aliufanya mwezi wa Ramadhan kuwa ni msimu wa matendo mema na kuongezeka kwa uchamungu na baraka. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akauweka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuteremsha Qur'an katika usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an Suratul Baqara aya ya 185, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mwezi wa Ramadhani ambao iliteremshwa humo Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi, basi atakayeuona mwezi huu na aufunge. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisherehekea mwezi wa Ramadhan na akiwatahadharisha maswahaba zake na umma wake juu ya fadhila za mwezi huu na jinsi ya kuukaribisha na kushika masiku zake ambayo ni siku 29 au 30 na kukesha yake ambayo ni itikaf bila ya kupunguza au kuzidisha, na kwamba mwezi huu ni bora na anayenyimwa mwezi huu basi amenyimwa kheri yake. Hadithi hii, dada zangu katika imani, inatoka katika Sahih Ibn Majah na ni hadithi 1333. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alikuwa akisafiri katika mwezi wa Ramadhan kwa ajili ya kampeni za kijeshi na malengo mengine, na alikuwa akipigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika jihad wakati wa safari zake, akifunga na akifungua saumu yake vyema. Pia dada zangu katika iman, imekuja katika hadith ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu mkarimu ni rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala aliye karibu na pepo na mbali na jahannam, na mtu bakhili ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala aliye mbali na pepo na karibu na moto. Haya yanapatikana katika Tabarani. Dada zangu katika imani, Ramadhan ina nafasi maalum katika nyoyo za Waislamu. Ni wakati wa kuongezeka kwa ibada na nidhamu ya mtu binafsi. Kujitolea kwa Waislamu, dada zangu katika imani, katika ukarimu wakati wa Ramadhan ni sehemu ya asili ya Uislamu na ni ukumbusho kwamba Waislamu yani hawatambuliwi kwa wanayomiliki katika mali zao, bali wanatambuliwa kwa nidhamu ya ukarimu wao, kwa wema wao na uchamungu wao. Kwa hivyo ukarimu, dada zangu katika imani, katika Ramadhan ina thawabu zisizo na kifani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kivuli cha mumin siku ya Kiyama itakuwa ni sadaka yake. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, kadhalika mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba unajulikana kama mwezi wa matokeo yani matukio muhimu sana na matukio mingi sana, na yafuatayo ni baadhi tu au miongoni mwa matokeo muhimu zaidi yaliyotokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yani dada zangu katika imani, ama tukio la kwanza lililotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bidayatu nuzuli lwahyi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tokeo la kwanza ilikuwa ni mwanzo wa kuteremshwa kwa wahi, yani kwa Quran kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ni moja ya matukio muhimu yaliyotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilimshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiabudu katika pango la Hira, na wakati huo ziliteremshwa kwake aya za mwanzo za Quran ambayo ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Hizi zilikuwa ndizo aya za mwanzo ambazo ziliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan akiwa katika pango la Hira, na haya yanapatikana katika Suratul Alaq katika Juz Amma. Dada zangu katika imani, ama tukio la pili lililotokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni Ghazwatul Badr al-Kubra, yani Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ni vita vikuu. Tokeo la pili ilikuwa ni vita vikuu vya Badri. Vita hivi vya Badri ilifanyika tarehe 17 mwezi wa Ramadhan katika mwaka wa pili wa Hijra, na ulikuwa ushindi wa kwanza kwa Waislamu dhidi ya washirikina. Dada zangu katika imani, tukio la tatu ambalo kwamba lilitokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni yani furidha zakatul fitri alal muslimin, yani zakatul fitri ilifaradhishwa kwa Waislamu katika mwaka wa pili wa Hijra, na Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya kuwa ni utakaso kwa mfungaji na akaifanya kuwa ni chakula kwa maskini. Mwaka huu wa pili ulikuwa ni katika mwaka wa pili wa Hijra na ulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dada zangu katika imani, tukio la tatu ambalo kwamba kadhalika lilitokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni alistidad li ghazwatul Khandaq au ghazwatul Ahzab. Yani ilikuwa ni tokeo la tatu ilikuwa ni kujitayarisha kwa vita vya Khandaq au vita vya washiriki wengi ambavyo kwamba pia vilishindwa vita hivi na Waislamu walishinda katika vita hii. Haya yalitokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukio la nne lililotokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni Fathi Makka, yani kutekwa kwa mji wa Makka na Waislamu, na ilikuwa ni tarehe 21 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka wa 4 wa Hijra, na ilikuwa ni matokeo ya mapambano ya muda mrefu ya upanga na ulimi. Na tokeo la tano la sita lililotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hudima al-asnam wa tahtimiha, yani yalivunjwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, yalivunjwa na kubomolewa masanamu ndani ya msikiti wa Makka. Hii ilikuwa ni baada ya kutekwa kwa mji wa Makka, na ilikuwa na tamko la wazi kwamba nyoyo za waja Waislamu yani zisishikamane na yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tokeo la saba ambalo kwamba lilitokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba sahaba Khalid bin Walid radhiallahu anhu au rahimahullah alibomoa nyumba ya Nakhal. Nyumba ile ni nyumba ambamo sanamu kubwa la washirikina liitwalo Al-Uzza lilikuwa likiabudiwa ndani yake siku 5 kabla ya nini ya kuishi au kuisha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani katika mwaka wa 8, na akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ni Al-Uzza, yani sanamu Al-Uzza, na hataabudiwa tena. Dada zangu katika imani, tokeo la saba ambalo kwamba lilitokea katika tokeo la nane ambalo kwamba lilitokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba katika mwaka wa 9 Ramadhani, wajumbe kutoka Taif, sehemu ya Taif kule Saudi Arabia, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitaka kusilimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalivunja sanamu la Allata, sanamu kubwa sana ambao kwamba walikuwa wakiliabudia wajumbe hawa ambao kwamba walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusilimu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huo huo wa Ramadhani mwaka wa 9 alivunja sanamu la Allata ambalo watu wa Thaqif waliokuwa wakiishi Taif walikuwa wakiliabudu. Na tokeo la nane ambalo kwamba lilitokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni vita vya Ain Jalut katika kijiji kilichoko kati ya Beisan na Nablus. Kilitokea asubuhi, vita hivi vilitokea asubuhi ya Ijumaa mwezi wa 15 wa Ramadhan mwaka wa 658 Hijiria chini ya uongozi wa Sultan Qutus, Sultan wa Misri. Dada zangu katika iman, na katika tokeo la tisa ambalo kwamba lilitokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kutekwa kwa Andalusia, yani kutekwa kwa mji wa Spain. Kutekwa kwa mji huu Ulitekwa katika mwezi wa Ramadhan. Na tokeo la 10 lililotokea katika vita hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni vita vya mwisho vya msalaba vilivyotokea katika mwezi wa Ramadhani. Vita hivi vilitokea ili kusafisha ardhi za Waislamu kutokana na uchafu wa makafiri. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atujalie kheri katika mwezi huu mtukufu, na nasema saum maqbul. Shukran jazila wa barakallahu fikum.